Well, siku ya jana Hamisa Mobetto alifungua branch yake mpya ya Mobetto Styles ambaye hii ya sasa hivi ambayo ameifungua itakuwa inapatikana kule Tandika, sijui unanielewa. Sasa katika uzinduzi wa hili duka lake jipya, Hamisa Mobetto aliamua kumwalika Aziz Ki. Of course ni watu ambao sasa hivi tumekuwa tukiwaona wako pamoja kwa muda mrefu, lakini pia ukiangalia picha, videos zinaonyesha kama kuna kanamna hapa katikati kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Though katika interviews tofauti tofauti Hamisa akizungumza kuhusiana na uhusiano wake na Aziz Ki amekuwa akisema tu kwamba yo ni mshikaji wangu, tuna ukaribu and all that, lakini hajawahi like kuthibitisha like really wako kwenye mahusiano au wanatoka kimapenzi. Lakini ukiangalia videos pamoja na ambaye anaendelea katika mitandao ya kijamii ni kama vile vitu viwili tofauti, sijui unanielewa. So jana alifika na hilo ndo lilikuwa ni vibe la mashabiki wa Aziz Ki. Of course wafahamu brand ya Aziz Ki ni kubwa, na ukiunganisha pia brand ya Hamisa ilivyokuwa kubwa, so mashabiki wao walifika pale Tandika kwa ajili ya kuwaona. So Hamisa Mobetto ameshare na sisi hii video and then akawa amemwandikia hivi, akaandika: umejua kuniheshimisha, asante sana kwa kuja jana Mobetto Styles Tandika, asante kwa kunisupport biashara yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana, usipungukiwe na chochote maishani, sio unanielewa. So hiko ni kitu ambacho Hamisa alimwandikia Aziz Ki. And then Aziz Ki alikuja aka reply akaandika I'm always here for you, sio unanielewa? Yes, so watu mbalimbali kwenye sehemu ya comments hapa aliandika huyu ndio mwanaume sasa anayekupenda wewe na kazi yako, achana na hao wakina Elias, mwenyewe hajui anakula nini. And then mwingine alikuja kaandika, andika kwa Kiingereza na wazungu wajue tumefanya uwekezaji ndani na nje ya nchi, dada Hamisa, sio unanielewa? Ehe, mwingine anasema kama umependa wifi yetu kwa Aziz Ki like hapa. And then mwingine alikuja kaandika alafu mashabiki wa Simba wamepiga picha na Aziz Ki, sijapenda. Sio unaelewa. Director John mmoja pia kati ya mtu alikuja comment akaandika hongera sana baby, I'm happy for you, sijui unanielewa. So hizo zimekuwa ni baadhi ya comments ambazo zimekuwa zikimiminika katika hiyo post ya Aziz Ki, wengi wakiwa hawaamini. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, zile tetesi kwamba Hamisa pengine ni one of the reason ambaye ilisababisha pia Aziz Ki kurudi kibongobongo, kurudi na kuchezea klabu ya Yanga, sio unanielewa. So kama ni big yes big no, hebu tuambie hapo sehemu ya comments. I go by the name of Zaquisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending, ladies and gentlemen.